Taasisi isiyo ya kiserikali ya Saint Teresa Orphans Foundation STOF imepata mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake miaka 17 iliyopita. Moja ya mafanikio hayo ni kusomesha watoto yatima zaidi ya 300. Mkurugenzi wa STOF Teresa Nyirenda hapa anaanza kuelezea sababu zilizosababisha kuanzisha kwa taasisi hiyo.
Kwa kifupi ni kwamba ili shirika lilianzishwa kutokana na maisha niliyoishi mimi nilivyokuwa mdogo. Mazingira niliyopitia mimi nilivyokuwa mdogo yalikuwa magumu sana. Pamoja kwamba nilikuwa na wazazi wote wawili, lakini niliishi maisha magumu sana. Inamaanisha kwamba nenda shuleni huna kiatu. Unakula mlo mmoja kwa siku, lakini una baba na mama. Lakini Mungu Bwana hakunitupa. Nilipata bahati mimi ya kusomeshwa na father, mafadha wale wa Pelamio, kwa Father Basil. Alinisomesha mimi toka form 1 mpaka form 4, baadaye form 5 na form 6. Na pia baadaye nilipata fursa ya kusoma nje, nisoma Uingereza. Sasa nilivyomaliza, kwa kweli niliporudi Tanzania mwaka 2000, nikakuta kwamba kuna wimbi kubwa sana la watoto ambao wanapata tabu, pengine zaidi hata nilivyopata tabu mimi. Kwa hiyo ile kuwaangalia na kuacha ilinishinda. Baadaye nikajifikiria mimi mwenyewe na yule alionisaidia, nikaamua kuanzisha shirika hili ambalo linaitwa Saint Teresa Orphan Foundation. Wazo langu kubwa mwanzo lilikuwa niwasaidie tu watoto wawili watatu. Sikutegemea hata kidogo kwamba siku moja itakuja kuwa shirika kubwa. Kwa hiyo tulilianzisha mwaka 2001 na mwenyewe ndio nilikuwa mwanzilishi. Na tulianza na watoto watatu tu. Lakini tumekwenda mpaka sasa tumeshahudumia watoto zaidi ya 300 ambao wamemaliza kwenye ngazi mbalimbali, na wengine wameajiriwa na wengine wamejiajiri. Mwaka huu tunahudumia watoto wasiopungua 120. Sasa kikubwa ni kwamba kadiri tulivyokuwa tunakwenda, huduma yetu ilibidi ipanuke. Sio tu kuwahudumia kwa kuwapa sehemu ya kulala na chakula na huduma mbalimbali. Kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Labda nianzie kwanza na watoto ambao tumewasaidia. Kwa sababu ni shirika ambalo lilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima na watoto wa mazingira magumu. Watoto ambao tumewafikia, ambao wamejiajiri na wengine wameajiriwa, ambao tumeweza kuwatoa ngazi ya shule ya msingi na wengine sekondari na vyuo vikuu, ni zaidi ya watoto 300. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi hiyo ndio mafanikio yangu makubwa sana, napomwona mtoto kama tumemsaidia amemaliza chuo kikuu na afikia mara anaajiriwa. Kwa hiyo wako vijana ambao wako kwenye ngazi nzuri sana serikalini. Wako, tuna madaktari, tuna wanajeshi, tuna polisi, tuna manesi, tuna walimu wengi sana. Kwa hiyo tuna watoto wengi sana ambao tayari wameajiriwa, ambao wametoka kwenye mikono ya STOF, na wengine bado wako high school na wengine bado wako vyuo. Kwa hiyo STOF kama STOF, sisi Saint Teresa tunachotaka kukifanya ni kwamba kuhakikisha kwamba mtoto hatumsaidii nusu nusu. Tukianza naye tumbebe mpaka ifikie mahala ajitegemee. Sio tunaanza naye nusu afu inafikia mahala anarudi tena mitaani. Sisi tunataka tumuone huyu mtoto afikie mahala anajitegemea, na hivi basi tuhakikishe kwamba kupitia huyu ongezeko la hawa watoto linapungua, kwamba watoto wake yeye na wajukuu zake yeye hawatarudi tena kwenye mazingira magumu au kuwa yatima. Kwa hiyo kwamba tukianza naye tunakimbizana naye mpaka tuhakikishe kwamba anafika. Hatuwezi kumwachia njiani. Kwa hiyo huduma yetu sisi ndio maana unaona sasa tunakuwa na kliniki, tunakuwa na, kwa sababu huduma zetu ni za jumla, kwamba huyu mtoto anahitaji chakula ndio, lakini anahitaji elimu, lakini pia anahitaji matibabu, anahitaji malazi. Kwa hiyo vyote tunaviunganisha pamoja na tunakwenda naye tuhakikishe kwamba anafika. Kwa hiyo ukiachana na ambao wanasoma hapa sekondari, na hii sekondari pia ipo sio tu kwa ajili ya watoto wetu sisi, ipo kwa ajili ya wananchi wote pia kwa ujumla. Kwa hiyo watoto wetu pia tunawaleta hapa, lakini tunahamasisha pia na jamii iliyotuzunguka waione hii gold, waione, watambue kwamba kuna dhahabu, shule ambayo ni dhahabu kabisa ipo kwenye mkoa wao na kwenye wilaya yao. Waichukulie hii fursa very serious na waitumie. Na mafanikio mengine unayoyaona ukiachana na upande wa shule, tuna vitengo vingi. Kwa hiyo tuna watoto ambao wameajiriwa, wamejiajiri sawa, lakini pia tunaendelea kila mwaka kuwasaidia, sio tu kupitia shule, sio tu sekondari hii, tunasaidia kupitia chekechea ambako na kwenyewe kuna programu nyingine, tunasaidia kupitia hospitali, na pia tuna programu nyingine kwa wale ambao hawakuajiriwa, tuna programu nyingine ya kuwasaidia sasa namna gani wewe ujiajiri wewe mwenyewe na uwaajiri wengine. Kwa hiyo niseme kwamba ni shirika ambalo limekuwa na limekuwa na mafanikio makubwa sana.